Mbaya barabara iliyohusisha gari ndogo. Ajali hiyo ilifanyika katika barabara kuu ya Ogembo Nyangusu katika kaunti ya Kisii. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa taarifa zetu.
Watu wawili waliokuwa wanasafiria gari ndogo katika barabara ya Ogembo Nyangusu wamekumbana na mauti. Hii ni baada ya gari walilokuwa wanasafiria kubingirika na kugonga kalfati. Kayus amedokeza kuwa ajali hiyo ilifanyika mida ya saa 10 asubuhi ambapo mtu mmoja alifariki kwenye eneo la ajali.
Hiyo gari ili fly off ikagonga caravat, mwishowe ikavuka ikagonga signboard ya Davon Hotel, alafu ikaisha kabisa mpaka mmoja wao akapoteza maisha alikuwa.
Makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo yatasalia kufungwa kwa kipindi cha miezi 2 ili kupisha marekebisho ya vifaa vibovu vya kuhifadhia mihili. Akizungumza katika makafani hayo, Daktari Mohamed Abdi amedokeza kuwa uongozi wa hospitali hiyo tayari umepata agizo la mahakama la kuiruhusu kutupa mihili ambayo imesalia makafani humo kwa muda mrefu bila kudaiwa na wapendwa wao.
For him to start working at our mortuary here. We have also obtained court order for the disposal of the bodies. We have already disposed 33 bodies. And there are two remaining. Na hata hizo ziko kwa process ya kuwa disposed of.
Akina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya serikali ya kaunti pamoja na mashirika kama Village Enterprise na World Vision kuwatafutia soko la kuuza shanga zao ili kujizorea riziki na kujiinua kimaisha.
Nataka kutetea wamama ili waweze kuinuka, wainuke katika uongozi wa taifa na uongozi wa kaunti hii, na pia wamama waweze kufanya biashara, waweze kuwa na pesa zao, wasiweze kutegemea wanaume peke yao.
Zaidi ya kina mama 100 sasa wamedhihirisha furaha yao kutokana na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda kuwachimbia kisima cha maji ambapo wameanza kilimo cha unyunyizaji. Kina mama hao wamepanda mimea anuai kama vile viazi vitamu, sukuma wiki na kunde ili kukabiliana na utapia mlo kwa watoto walio chini ya miaka 5.
Tumepanda, tuko na sukuma, tuko na ngwashe, pia tumepanda mbaazi na ni short term food, so inatusaidia sana. Tunaita shamba boy ama kitchen garden.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.